Aya, asanteni sana kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.
Chung maber.
Mimi nataka kusema siasa ya Kenya, mambo ya uchaguzi mwaka 2027. Mimi nataka kusema bila uoga ya kwamba ndugu yangu Omosh wana amesema kwamba tumetumika kama jamii ya Luo Nyanza, na hiyo tumetumika muda mrefu, na sisi kama vijana tusipojipanga bado tutatumika. Tusipojipanga bado tutatumika. Kwa sababu gani? Tumetumika huko nyuma na bado wanataka kututumia tena 2027.
Nyuma gani hiyo?
So ni lazima tuweke mambo wazi ya kwamba jinsi wanataka kututumika, ya kwamba ndio maana nasema tusipojipanga kama vijana, jinsi wametutumia kule nyuma bado watatutumia 2027, na hiyo ndio mpangilio yao. Nataka kuambia, yaani ulize baba yako. Nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba Raila Odinga sio president wa Kenya. So mtu yoyote ambaye anaongea kuhusu serikali ya Ruto asijihusishe jina ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Kabisa. Siasa ya kujengana. Wanatumia hiyo jina sana hiyo.
Mheshimiwa Raila Odinga is former prime minister.
Siasa ya kujengana.
Raila Odinga sio waziri. Raila Odinga sio MCA. Raila Odinga sio governor. Raila Odinga sio senator.
Siasa ya kujengana.
Raila Odinga sio nominated.
Siasa ya kujengana.
So Ali Hassan Joho abebe msalaba yake ya serikali yao William Ruto. Asijaribu kutuambia ujinga ya serikali ya William Ruto. Raila Odinga atafuti kiti ya president hapa Kenya saa hii.
Nasikia serikali ya William.
Anatafuta kura huko yo Addis Ababa. So kama Joho anafikiria ya kwamba atahang katika kwenye koti ya Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, hatutaruhusu mambo kama hayo. Hiyo hatuwezi ruhusu. So wakati wowote ambao tunakosoa serikali ya Kenya Kwanza, tusijaribu kuhusisha failure ya William Ruto na Mheshimiwa Odinga. Odinga sio president. Na hii tunataka kuambia Ruto, Ruto amechukua garanti ya kwamba Raila Odinga kama anamsupport. Sasa sisi wafuasi ya Raila Odinga hatutamfuata. Never.
Wewe ni wafuasi wa Jubilee wewe.
Mimi mwenyewe nilichagua Raila Odinga 2027 kama president wangu. 2022 nilichagua Raila Odinga kama president wangu. Bado ninazungumzia Raila Odinga, bado nilimpigia kura. Mimi sijui Ruto. Sijui Ruto. So ninapozungumza ili mambo kama haya ndio kina Joho wajue kwamba ujinga ambao wanafikiria tulishatoka kwa jinga hiyo.
Ujinga zu.
Nataka kuambia Joho, Okateli zoom, Ojinga zoom, Jambazi zoom. My friend, hatuko hapo. Nataka kuambia Joho bila kumficha. Mheshimiwa Raila Odinga ndiye alileta kitu ambacho inaitwa mambo ya demokrasi, mambo ya uhuru ya kujisema. So tunataka kusema hivi, kama Joho anafikiria atasimama nyuma ya Ruto, mtu alipinga katiba yetu ndio atukandamize. My friend Joho, utaenda kukaa. Shida yako ni gani bwana?
Shida yako ni nini?
Ati hao wanataka kupeleka Ruto nyumbani.
Tunaambia Joho hivi ya kwamba sisi wale watu walipigia Raila Odinga kura ni sisi.
Ruto nyumbani. Unaongea.
Nataka kusema hivi, Ali Hassan Joho, wakati Mheshimiwa Raila Odinga aliita maandamano yake, Joho alikuwa New York akivinjari na kina dada huko.
001. Alikuwa mgonjwa.
My friend, mgonjwa kitu gani?
Alipona wakati ya nyama.
Zaidi amepona wakati wa nyama.
001.
Wakati ya nyama na anapona.
Ali Hassan Joho. Mchapakazi.
Wewe unataka basi utulie bwana.
Na atachapa sema mpaka ya minister. Najua ni minister. Whether upende usipende. Whether you like it or not. Joho ni minister. Whether you cut it or you take it or you want. Ali Hassan Joho.
Wacha kutupigia kelele wewe.
Ali Joho. Mchapakazi mwana pwani.
Umepatiwa hapa microphone umeshinda kuongea. Ando kwa utapame ma. Te. Mimi nayo jaribu kuje. Nitakupiga kofi hadi umeze meno.
Nataka kusema hivi, unajua kuna jinga fulani ambayo tunataka kuleta, na hiyo jinga lazima tukatae,
Kuja tu. Hiyo pita yako ienda tafuta.
ya kwamba Raila Odinga amepigania taifa la Kenya. Wakati Raila Odinga amepigania taifa la Kenya, watu kama Cartel, kama Joho, ambaye wakati wa maandamano Raila Odinga alikuwa New York akijificha. Wakati Raila Odinga sasa amefinya serikali, Gen Z wamefanya maandamano, sasa Raila Odinga ameenda kunegotiate On behalf ya Gen Z, akina Joho ndio wametoa mali yao, wanakuja kuonga Raila Odinga ndio wapewe kiti.
001.
So nataka kusema hivi, Joho hapa Kenya sisi kama vijana tunatambua Raila Odinga ndio tunaweza pigia magoti, hatuwezi kutamia Joho.
Ah.
Hatuwezi.
Ah.
Hakuna kitu Joho anaweza kutuambia. Kama kuna mtu anaweza kutuambia ni Mheshimiwa Raila Odinga.
Usiku.
Hatutaki ujinga ya Joho. Hii narudia. Narudia. Hapa Kenya tunaheshimu Raila Odinga peke yake.
Sema utaki.
Kidogo kidogo chini kidogo.
My friend, nini unatuambia Joho? Anataka kutulecture ati mambo ya social media. Raila Odinga ndiye alileta mambo ya social media.
Ana lecture kitu ajui.
Moses Kuria alisema ya kwamba Raila Odinga anafaa kuuliwa, kisha Wajaluo wafanye maandamano na mambo ya Raila Odinga saulike. Raila Odinga hakukasirika, baada anasalimia nani?
Moses Kuria.
Moses Kuria. Baada anakula kwake Moses Kuria. Baada anatembea na nani? Moses Kuria.
Kuria.
Sasa huyu ambaye muoga alikuwa ni uyoka akijificha ndiye anataka kutulecture.
Ah.
My friend, Joho anakula jasho ya mshahara Odinga.
Unakumbuka vile Obado alimpeleka?
Bwana nyamaza bwana.
Wewe.
Nyamaza bwana.
Obado alimpiga.
Wewe.
Wakati uko naongea sikuwa naongea.
Peleka nini huko? Obado alimpiga.
Yes.
Wakati wa maandamano.
Obado alimpiga.
Gachagua, wacha.
Wakati wa maandamano Joho alijificha.
We lamba ODM.
Hapa Kenya bwana, usilete mambo ya ODM, mimi siongelee ODM.
Huyu anaongea, anaongea nini?
Sitaki bwana mambo ya ODM bwana.
Sasa kwani uko na mpango na yeye?
Ah, usiambie mambo ya ODM bwana.
Enda huko. Sijaongea na Omosi wewe bwana.
Malizia, malizia mjukuu. Mjukuu malizia.
Wewe Gachagua, Gachagua.
Omosi sitaki ujinga bwana. Uko na ujinga wewe, unajua hauna msimamo.
Wache bwana.
Wacha huyu jamaa ongee. Mara Raila ni mbaya, mara nini, hauna msimamo.
Mimi niko na Raila na niko ODM.
Bwana, wakati nilikuwa naongea wewe huko anaongea.
Wewe kula ODM.
Wakati mlikuwa mnaongea
Eh bana. Bana mjukuu ongea.
Bana umezuia huyu jamaa.
Bwana Umosi sikuwa naongea ukiongea.
Unajua siongei tena. Si unajua mimi nakuheshimu. Ongea. Mimi naheshimu Jubilee.
uko na dakika moja.
Nataka kusema hivi, hakuna dakika moja.
Bana ongea dakika 5.
Nataka kusema hivi. Hii mambo ya Joho anataka kutubeba ufala. Joho anakula jasho ya Gen Z. Joho anakula jasho ya Raila Odinga. Joho hana lolote without Raila Odinga no Joho. Bana ukitoa Raila Odinga hapa Kenya kuna Joho bwana. Nini Joho anatuambia bwana? Joho wale watu watapeli wanasimama kwa Raila Odinga. Hapa Kenya without Raila Odinga kuna Joho. Without Raila Odinga kuna Junet. Hao watu wanatuambia nini bwana?
Watapeli
Wanatuambia nini bwana? Hapa watu wananyonya Raila Odinga bwana. Raila Odinga amempea kazi baada na dharau wafuasi wa Raila Odinga. My friend, Raila Odinga ameshikwa miaka 9.
amenyoa.
Joho amefungwa wapi? Hapo Uhuru Kenyatta alikuwa anamsumbua.
Hata mimi nimeshikwa mingi kumliko.
Wewe hata wewe umeshinda Joho kushikwa. Then Joho anataka kutuambia nini bwana? Hata Moshi wana ameshikwa mara mingi kushinda Joho.
Yoko ni muoga.
Joho ni muoga, alikuwa anajificha huko New York
Ah.
Yoko ni
Na Junet.
wakati ya maandamano ya Raila Odinga.
muoga. Yaani ni watu gani wanaweza sema?
Hao ndio wamekula pesa nini?
Wewe Gachagua aenda usiongea.
Pesa ya agent ya Raila Odinga.
Gachagua ndani.
My friend, nataka kuambia Joho, Mheshimiwa Governor, ukileta noma, sisi kama watoto wa Raila Odinga tutakuletea noma.
Mungu nyingi.
Hapana chezea sisi watoto wa Raila Odinga. Raila Odinga ndiye amepigania Kenya.
Kamano mjukuu.
Wakati anateswa, wewe unajificha.
Uko kwa line sasa.
Hatutaki ujinga na kumbafu ya cartelism.
Wewe ndio umebaki.
Ai.
Nataka kuambia Rais William Ruto.
Mimi siwezi lamba matako ya mtu. Wewe hauna sasa hivi ungesema tangazo unaenda kusimama.
Nataka kuambia Rais William Ruto.
Hauna msimamo.
Mheshimiwa Rais William Ruto, jana ulisikika ukisema ya kwamba sisi kama vijana ama sisi kama Wakenya tunashutumu ama tunapinga mradi yako.
Kama una mimi hata naenda natembea kwao kupiga kampeni. Kanga.
Ruto, tutakupinga until utolewe kwa ofisi. Tutakupinga bwana.
Ruto tano tena.
Tutakupinga hadi utolewe kwa ofisi.
Wewe
Hatuwezi kubali Ruto anatuadaa wakati Raila Odinga amemsaidia afanye kazi. Alikuwa analia kwamba kuna joto. Raila ameondoa kuni katika kwenye jiko. Sasa ako sawa. Bado ananungunika.
hivi goi.
Usijaribu kuleta mambo ya Ruto kwangu.
Neno.
Ngoja nitakupea mic uongee. So nyamaza.
Sasa watu wameshindwa kuongea hapa.
So nataka kusema hivi. Mheshimiwa Ruto, sisi
Na Ruto si ndio president.
Anasema uwe mazanga chua tena leo.
bana usiku.
Ang ne padi.
Bwana mimi naye kujaribu nitakupiga wala kabomba mtu.
Naona sasa tunataka kuzoeana.
Kuja tu.
Tunataka kuzoeana sasa.
Njoo vizuri utafute.
Sasa
Hata utakuwa umefanya mzuri,
Kuja.
tunataka kuzoeana sasa.
utakaa jela.
Nani?
Ukinipiga utakaa jela.
Abro goi, ani kuan koda mimi.
Nipige.
Padi.
Ruto ndio rais.
Kama wewe.
Wewe.
President Dr. William Samoei Ruto.
Magi to.
William Samoei Ruto.
Wale lanu hata una bibi wewe.
Usiku wa manane amesema wewe ndio wewe na wewe ndio utakaa.
Maana ngamoro mipam, mimi midhire. Mimi ajaribu.
Bwana ngani onge gimotimo bwana.
Bwana,
Huyu jamaa.
Wacha akuje mimi.
hii mambo
Umejua anakutoa kwa timing.
ngoja niko hapa. Time yangu bado iko. Nataka kusema hivi. Mheshimiwa Ruto, mambo ya tapeli ya serikali ya Kenya Kwanza hatuta accept.
Nataka kusema kwa sababu nimeweka wazi. Watu wanafikiria kwamba Raila Odinga ndiye atakuwa anamwokoa William Ruto. My friend, Ruto abebe mzigo yake na Joho. Ndio maana nimesema Raila Odinga sio mbunge hapa Kenya. Nataka kuambia William Ruto, mahali imefika, hatutakubembeleza na hatuwezi kukubembeleza ya kwamba Ruto ni muongo siku, muongo mchana, muongo jioni, muongo kila wakati.
Songa. Songa. Nango.
So nataka kuambia Ruto hivi, usidhani sisi ni wajinga. Jipanga kuenda nyumbani kwa sababu hatuwezi mambo tapeli.
Anazega.
Ok ubed
Ruto afai kujua hivi,
Ruto
Wanang'ani.
sisi kama Wakenya
anazega.
Odagwe biashara.
mahali imefika, hatuwezi kukubali.
Ok onyal biro ga sani kaka opuonji.
Ruto umechaguliwa, ukadanganya Wakenya asla, ukadanganya mama mboga, ukadanganya watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni, watu wa wheelbarrow.
Wasenke. Watu wa ngono.
Then unadhani kwamba sasa tumesahau, sasa Raila Odinga my friend, tutakubeba kwa mabega hadi Sugoi. Wewe tulie kwako.
Siku zote anazega.
Sasa hakuna sasa
Hatuwezi bembelezana we. Mambo ya kuchezea Raila Odinga kama toi hii hakuna. Beba msalaba yako wewe na wewe Joho.
hakuna maandamano.
Beba msalaba yako. Hakuna maandamano ambayo inafanywa. Fanya kazi, ukishindwa Sugoi uende uoshe, uende uchunge kuku zako.
Sasa mawe zote natengeneza na Ruto na chuma anatengeneza chuma.
Zega!
Enda ukienda.
Zega!
So namalizia nikisema kwamba mambo ambayo imesema kwamba ati nani atatoa William, nani atatoa William Ruto.
Iwinjo gima Ruto wacho? Songa.
Kama kuna mtu rahisi, kama kuna mtu rahisi kubanduliwa, kutolewa
Kite iwinjo gima iwacho ni kite igero go chuma.
Ni William Samoei.
kwa ofisi ni Rais William Ruto. Na nataka kuambia jinsi atatolewa. Rahisi, rahisi sana.
Raisi, hebu tuwaambie mjukuu.
My friend, hapa Kenya hatuwezi danganywa na muongo ambao tunaona ni muongo. Usiku anasema hii, mchana hakuna mahali Ruto alisimama wakati wa kampeni akisema mambo ya kwamba ajenda yake ni mambo ya affordable housing.
Kesho anasema hii.
Hakuna. Hakuna mahali Ruto amesema. Ruto ameacha, alisema atapunguza mambo ushuru, akaongeza 16%. Ruto akatuambia kwamba ataajiri wafanyakazi, hakuna. Ruto akasema atatengeneza nafasi ya 1000 every year, 1 million I mean, hakuna.
Utajenga Jacaranda.
Then anachukua watoto wetu anapeleka kule Saudi Arabia, wanaenda kuosha umbwa na nyoka. Then anatuambia atamtafutie kazi. Anafikiri sisi ni wafala. Na malizia nikisema hivi, wakati imefika Muluya, mimi naongea kuhusu Muluya.
Alikuwa anapeleka.
Muluya mko na kura milioni 4, milioni 4 ongeza na kura ya wa Kikuyu milioni 8.9.
Mtu amesha kuwa mzee.
Mahali imefika, jipanga.
Ubantus.
Waluya jipanga.
Bantus.
Na wachana tumbo kubwa Mudavadi, wachana tapeli Wetangula, wachana ule buroka Atwoli, fuata George Natembeya, fuata Eugene Wamalwa DAP. Chama ya Western Kenya ni DAP.
Si.
Kila mtoto cheza na chama yao, kama ni ODM wacheze Nyanza. Waluya wakawa na chama chao DAP.
Bwana, wache kuongelea ODM na wewe ni wa
Wewe
So nataka kusema hivi,
Jubilee.
nyamaza, enda kwa nyumba.
mimi nasema ambia Waluya mambo ya Western Kenya, Western Kenya.
Mjukuu, huwezi ongelea ODM na wewe ni wa Jubilee.
Kwani Goliath anaongea?
Nataka kusema hivi,
Mimi ni wa ODM.
Goliath siku hizi
sawa, baki na ODM, niko kwa DAP.
Nairobi ni tibimu.
Nasema hivi, Waluya,
Huwezi ongelea ODM na wewe ni
Malizia.
Wacha mjukuu malize.
jamii ya Mrembe, jamii ya Ingo, jamii ya Ingo, msimame nyuma ya chama chenu ambayo imeletwa na kijana mwenzenu ambaye ni kiongozi wenu, ambaye ni damu yenu, ambayo ni Eugene Wamalwa kuna DAP.
Wakwenda pati yao. Na tawe.
Kiongozi wenu ni George Natembeya, ndio rais mtarajiwa.
Natembea.
Ukabila iko Kenya hata kwa Biblia.
Ukabila itawaisha.
So tunasema hivi, Waluya, George Natembeya ndio mkombozi wetu. Mimi kama kijana nafuata George
Nani?
Ni nini?
Natembeya kama mkombozi.
Enda.
Wewe utakangi kuona nikiongea, sijuangi unakuanga na
Sawa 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 sawa. Kwa majina anaitwa Kidero Jasuba.
Wewe hujaomba.